Kwa taarifa mbalimbali ya WazoHuru Television usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.
Atakagua mfumo wa huduma za usambazaji maji katika mji wa Vwawa. Vwawa oye! Atakagua. Kazi ya pili, atazindua kiwanda cha kukoboa kahawa. Kazi ya tatu, atafanya mkutano wa hadhara hapa mjini. Kwa hiyo nina imani sasa tulichokuwa tunakisubiri kwa muda mrefu sasa kimewadia. Jana nilipokuwa na mkutano niliwaambia sisi tumetangulia kusafisha njia, yeye anakuja. Sasa anakuja, atakaa siku 3 kwa mkoa wa Songwe. Pamoja na mambo mengine, atazindua na kuweka jiwe la msingi ujenzi wa barabara ya Mpemba kwenda Ileje, lakini pia atafanya kazi ya kituo chetu pale Mtunduma pale wanaita kituo cha Umoja nafikiri, na kazi zingine. Kwa hiyo ana ratiba niliyotumiwa kutoka Ikulu imetumiwa ya mkoa wa Songwe. Sijaambiwa kama tutatoka hapa tutaenda Rukwa au Katavi au wapi. Maana mwanzoni ilikuwa tunaanzia Katavi, tunakuja Rukwa, tunakuja tunamalizia Songwe. Sasa ratiba niliyo nayo ni ya mkoa wa Songwe peke yake. Hebu tumshangilie kwa makofi mengi sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mantiki hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba wana CCM wenzangu na viongozi wenzangu tujitokeze kwa wingi kila mahali, tuje tumpokee rais wetu wa chama, rais wetu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ambaye pia ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi. Tutafurahi sana mkijitokeza kwa wingi. Tulikuwa hatutaji tarehe, maana tulikuwa hatujui. Wakati niko hapa ulikuwa unaongea katibu, ndo katibu wangu wa Wizara ya Kilimo ameshatumiwa barua iko Dar es Salaam na Dodoma, wameshamforwardia, ndiye alikuwa ananionyesha hapa kwamba sasa ni rasmi. Kwa mantiki hiyo, hata mimi sasa ile safari ya kuondoka haipo, na msubiri huku. Nachomoka tu kidogo nikamaliza mambo mawili matatu, lakini lazima nitachomoka, nitakuwepo hapa. Kwa hiyo.